Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Chuo cha Kilimanjaro Institute of Health Science kimefungua tawi jingine katika mkoa wa Arusha kwa ajili ya kufundisha masomo ya elimu ya utabibu katika ngazi ya cheti na stashahada. Akizindua chuo hicho, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella aliyeshiriki kama mgeni rasmi amekitaka chuo hicho kufuata taratibu zote za kisheria zilizoweka katika uendeshaji wa majukumu yake. Naye mkurugenzi wa chuo hicho kinachoitwa Kilimanjaro Institute of Health Science Arusha, Dr. Shabani Mwanga ameeleza kuwa katika kumuunga mkono Rais Samia na serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo, wao wamejizatiti kutoa elimu bora katika chuo hicho itakayolinufaisha taifa.
Na wote sisi basi, kila mtu kwa imani yake aendelee kuombea taasisi hii ili malengo yake yaweze kufikiwa. Chuo hiki ni kwa sababu ya mafunzo ya sekta ya afya. Kama mnavyojua, serikali yetu, hasa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kuna kazi kubwa sana inafanywa katika kuboresha huduma za jamii. Naona serikali imetoa fedha nyingi kujenga mashule, kujenga mabarabara, miradi ya maji, umeme na maeneo mengine mengi. Sekta ya afya nayo imepewa fedha nyingi, miundo mbinu mingi imejengwa. Kuna zahanati kwenye vijiji, kuna vituo vya afya vinajengwa kwenye tarafa, hospitali za wilaya zinajengwa. Na mnajua sekta ya afya ni sekta nyeti. Mahitaji yetu ya watumishi wenye uweledi wa sekta ya afya ni makubwa. Kwa hiyo uongozi na wadau na wawekezaji katika kufungua chuo hiki pamoja na kanisa la Baptisti, mimi niwapongeze sana kwa sababu mnakwenda mnatembea na serikali yetu ya awamu ya sita, kwa sababu serikali peke yake haina namna ya kufanya vitu vyote, na serikali zote duniani hutegemea sana vile vile juhudi za wawekezaji binafsi, juhudi za sekta binafsi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, madhehebu na taasisi zingine vile vile kuchagiza kwenye mwelekeo ule wa serikali. Kwa hiki ambacho tunakizindua leo ni nyeti sana katika kuunga mkono juhudi za serikali. Mimi nitoe rai tu na nishauri, kwa sababu ni sekta ya afya, ni sekta ya kisayansi, basi tuzingatie sheria zile, kwa sababu mmesajiliwa na mamlaka zinazohusika za kiserikali. Basi tufuate ile miongozo, tuzingatie sheria, tuzingatie zile kanuni, ili wale watakaokuja kupata mafunzo watoke wakiwa na uweledi wa kutosha na waweze kuchangia kwenye kuimarisha afya za Watanzania na wananchi wote, na mwisho wa siku basi ipelekee kwenye kuchangia maendeleo ya kasi zaidi ya nchi yetu. Nikupongeze sana mkurugenzi kwa kazi kubwa. Najua vitu hivi, Waswahili wana msemo, wanasema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Kuna watu wameweka muda wao, wameweka rasilimali zao nyingi ili jambo hili lifike hapa, na mimi naamini Mwenyezi Mungu atasimamia na jambo hili litapata mafanikio makubwa, na mimi najua kwenye mkoa wetu litakuwa na mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya mkoa wetu. Na sisi kama mkoa tuwaahidi kwamba wakati wote kama kuna jambo mnadhani tunaweza kusaidia, sisi tutakuwa tayari, kwa sababu taasisi hizi zikiwa ndani ya mkoa, manake ni kwa faida ya mkoa vile vile na taifa. Kwa tutakuwa tayari, kuna watu watapata ajira hapa, Za kudumu, za muda. Kuna watu watakuwa wazabuni hapa. Wote hao ni wadau wetu katika mkoa. Kuna shughuli zitafanyika, kutakuwa na mafundi umeme watakuja hapa kutengeneza, manake bodaboda wetu watapata kazi ya kusafirisha wanafunzi, walimu, mabasi, daladala yatafanya kazi, watanunua mafuta. Wakinunua mafuta kwa ajili ya kuweka kwenye bodaboda na daladala, manake kuna kodi italipwa ya serikali. Kwa hiyo kuna mambo mengi, pamoja na taasisi yenyewe kulipa tozo mbalimbali na kodi. Kwa mimi niwapongeze sana, niwapongeze sana, na mimi wakati wote muwe na uhakika kwamba serikali ya mkoa iko pamoja nanyi ili kuhakikisha ndoto hii na nia hii ya dhati kuchangia kwenye maendeleo yetu inafanikiwa. Nawashukuru sana, na chuo kimefunguliwa rasmi sasa. Niwatakie kila la heri. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Nitumie fursa hii pia kwa mara nyingine tena kukushukuru sana, lakini pia kukuombea sana safari njema huko unapokwenda. Ni kuahidi kwamba sisi tupo tayari kuzifuata taratibu zote, lakini pia tupo tayari kufanya kazi kwa bidii. Nakumbuka baada ya kuapishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, kuna neno ulisema la kukaribisha wawekezaji katika jiji la Arusha. Leo nakuambia rasmi uliposema vile, ndio maana na sisi tukaja Arusha kuja kuwekeza. Kilimanjaro Institute of Health Science ipo nchi nzima. Tuna kampasi Dodoma, tuna kampasi Mwanza, tuna kampasi Dar es Salaam, na hivi sasa tumekuja Arusha. Kwa sisi tuko tayari kukuunga mkono na kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu. Sisi tupo naye popote pale alipo. Kupitia hafla hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie chuo chetu kinatoa ada nafuu sana, lakini pamoja na kutoa ada nafuu, pamoja na kutambua uwekezaji unaofanywa na serikali ya awamu ya sita, miundombinu, jinsi Mheshimiwa Rais alivyoifungua nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuambie kwamba wanafunzi wote watakaoripoti chuoni hapa kuanzia mwaka huu watakuwa na hosteli bure. Kwa hiyo ukijiunga na chuo chetu cha Kilimanjaro Institute of Health Science Arusha, hostel ni bure. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua watakaokuja kusoma na wanaosoma ni wanafunzi na watoto wa Kitanzania, na tunajua hali ilivyo kupitia majanga mbalimbali yaliyokumba dunia tangu COVID na hivi sasa vita vinavyoendelea, uchumi umekuwa ni mgumu sana, na tumegundua kwamba wanafunzi wengi wa Kitanzania wana hali ngumu ambayo wengi wao hupelekea kushindwa kumudu masomo kwa sababu ya kukosa kipato kikubwa. Sisi kwa kuliona hilo na kwa kuiunga serikali ya awamu ya sita mkono na kwa kumuunga mama yetu Samia Suluhu Hassan mkono na kutambua umuhimu wa sekta ya afya, wanafunzi wa Kilimanjaro Institute of Health Science Arusha watakuwa wanapata chakula cha mchana bure. Huu ndio mchango wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tuna uhakika, wanafunzi wana uhakika wa kulala bure, wanafunzi wana uhakika wa kula chakula cha mchana bure. Tunaamini kabisa tunakwenda kutengeneza wataalamu maridadi na wataalamu waliokwiva kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru wote waliohudhuria hapa, lakini pia nikushukuru wewe kwa nafasi ya kipekee tena. Lakini pia tunaomba ufikishe salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Kilimanjaro Institute of Health Science Arusha tupo bega kwa bega na yeye, na sisi tupo tayari kuhesabiwa na tupo tayari kutoa elimu kwa ajili ya wananchi wengine kuhesabiwa tarehe 23 mwezi Agosti 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana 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 na nakutakia kila la heri, na sisi tupo tayari kwenye swala zima la maendeleo ya jiji la Arusha kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo niwakaribishe wote, niwakaribishe Watanzania, karibuni Kilimanjaro Institute of Health Science Arusha. Ada zetu ni nafuu, unapata hostel bure, unapata chakula cha mchana bure.
Sasa ni wakati wa kusoma. Asante sana na karibu sana mkuu wa mkoa kwa mara nyingine tena.
Kwa hiyo ni ombi langu, kuteleza si kuanguka. Na mahali pale ambapo chuo kilienda, sasa tunarudi kwa upya na katika malengo yale yale. Sisi kama kanisa tuko tayari kutoa ushirikiano kwa serikali yetu na tumekuwa tukifanya hivyo. Mimi niombe nitakuja ofisini kwako twende ukaone kile ambacho ulikifungua kama kinaendelea. Asante sana na Mungu awabariki.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.